Hapa kinachotakikana ni kuweza kuwapa hongera klabu ya wananchi, klabu ya Yanga kuweza kupanda hatua ya kuwa katika zile klabu bora 15 za barani Afrika. Sasa klabu ya Simba ikiwa inashikilia rekodi ya kuwa nafasi ya 7 kwenye CAF, lakini pia na kwa klabu ya wananchi ikiwa inashika nafasi ya 13 kwa pointi 31, lakini klabu ya Simba kwa pointi 39. Hii ni hatua kubwa sana, lakini pia ni rekodi ambayo inazidi kuwekwa na inaendelea kuwekwa licha ya watu wengi sana kuweza kuikosoa klabu ya wananchi kwa sababu still bado haijafikia hata hatua ya kuweza kuikaribia klabu ya Simba. Kwa hiyo bado ina safari ndefu sana. Kama ni ubora, kama ni kupambana, wanahitaji kupambana sana ili mradi aweze kufikia hatua mpaka pale alikoweza kufikia klabu ya Simba, manake kutakuwa na mchuano mzito, kwa sababu ifike hatua kwamba labda klabu ya Simba nafasi 7 alafu pia klabu ya Yanga namba 8, hapo huenda ikawa ni nafasi ambayo watakuwa wanachuana vizuri. Lakini kwa sasa hivi nafasi ya 7 na nafasi ya 13, yani kuna zaidi ya watu 6 ambao wamekuwa wakishikilia kidedea katika klabu hizi na wamiliki wa klabu hizi, ambavyo kwa asilimia kubwa klabu ya Yanga inabidi iweze kuhakikisha inatengeneza performance kubwa, performance bora kuelekea katika mashindano yote kuanzia ya ndani lakini pia na hata ya nje, ili mradi kuendelea kutengeneza CV lakini pia na pointi kuendelea kuongezeka. Sasa ni swala ambalo nafikiri imeweza kufikia pia hata kwa uongozi wa CAF kuweza kugawa nyota moja kwa klabu ya wananchi baada ya kile ambacho amekuwa akiendelea kukifanya katika michuano ya klabu bingwa. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.